Daktari, sasa huyu au analetana hapa na ni wachawi wenyewe.
Yes. Mimi ndio nimewaleta.
Hawa ni wachawi.
Guys, hakuna kitu inaendelea. Hakuna discussion, hakuna conversation tuna have hapa.
Let me tell you.
Kitu imefanyika, sikiza.
Wewe mama, nipatie pesa. Nimesema unipatie pesa yangu mama.
Pesa gani?
Nipatie. Unanyang'anya mamangu. Wewe unajua hiyo pesa vile nilipata.
Mama yako, mama yako.
Usinishike nani? Usinishike.
Okay, tulia.
Pesa yangu.
Pesa yako nikatoa wapi?
Kwani unamwambiaje?
Wewe mama.
Namwambia
Pesa yangu.
Unamwambia mimi ndiye
Hebu nipatie
mnaongelelea pesa gani?
mamake.
Madhe,
Pesa ile nilikupatia yote.
Sitaki kujua.
Ukanipatia pesa mimi.
nataka sitaki kelele.
Wacha nimkumbushe kama akumbuki.
Ah, hakuna pesa ulinipea
Mama, usiniambie ninyamaze.
We, usinikasirishe,
mimi. Uliniona wapi na pesa yako?
Hey!
usinikasirishe.
Ni wapi uliona na hiyo pesa yako?
Acha nikwambie.
Usinikasirishe.
Uliniona wapi na hiyo pesa yako?
Sitaki kujua mali iliko.
Usinikasirishe.
Nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Huyu ndiye alikuwa anatumia pesa yote.
Huyu mama anaitwa nani kwanza?
Huyu anajenga
Pesa kufanya nini?
Ninamkumbuka. Alikuwa anaitwa nani?
manyumba.
Najenga manyumba.
Ndio huyu na huyu.
Kwani mimi nyumba zenu nilikuwa
Na hiyo video ukinitumia alikuwanga hapo.
Let me tell you.
najenga?
Hao wakiwa wawili hivi wanakuanga na siri ingine hata hawawezi toa nje.
Mimi sitaki kujua.
Mimi hakuna
Huyu ndiye anajua
Kitu nataka kujua
pesa niko
nyumba
hapa ni pesa
Wewe,
nayo.
yangu.
Nyumba yenyewe nilikuwa najenga, nilikuwa najengea
wewe, wewe. Haya, sawa,
Hakuna
nani? Mimi nahusika
sawa.
discussion tuko
wapi kwa
Nataka tufanye
nazo.
nyumba?
hivi, nataka tufanye hivi.
Picha hizi ulikuwa unanitumia.
Madhe, Madhe, hebu nyamazeni.
Picha gani?
Na wewe ndio kwanza ulikuwa umehaya baba Mwende ajenge hizo nyumba zako.
Ndio huyu.
Mimi sasa.
Acha
Ulimuona kwa hiyo video?
Wewe
nikwambie.
Unaona?
uliniona wapi? Uliniona wapi
Unamuona?
Nilikuona kwa hiyo video mamangu
kwa hizo nyumba? Hata nashindwa
Bas.
alinitumia.
nyumba gani mnaongelelea?
Hizo video zenye ulikuwa nyumba yenye
Baba Mwende alikuwa anajenga
Nyumba gani?
ulikuwa
nyumba ya nani?
Mimi
unatumia mamangu ni gani?
Huyu ndamtandika pia huyu.
sijui hiyo maneno mnaongelea. Baba Mwende ni nani kwanza?
Wewe tutakuchapa vibaya
Wewe,
Baba
sana wewe.
wewe.
Mwende ni nani?
Acha nikwambie, nikiamka hapa hautapenda.
Ai.
Hebu rudisha hiyo pesa.
Wewe.
Pesa gani? Mimi hakuna pesa ya mtu niko nayo.
Sema ukweli. Tupe nyumba ile ulisema
Ukweli gani?
Hey.
utatujengea.
Nyumba gani?
Huyu nitatandika jameni, huyu
Nitawajengea nyumba gani? Kwani mimi kuna nyumba nilikuwa
Mnajifanya nyinyi wote ni
ananikula kichwa.
najenga?
wakora.
Eh?
Nyinyi wote ni wakora, mnajifanya.
Huyu ndiye nilipea pesa mtoto wangu na alafu hapa anakuja kusema ni nini
Weka pesa gani? Wewe kama kuna pesa ya mtoto wako ulikula,
Ulimwamini mamako?
unani
hebu pea mtoto wako pesa.
Na usirudishe mama yangu hivyo by the way.
huyu ni nini? Hapana, akupea pesa yako.
Usirudishie mama yangu.
Akupea pesa yako.
Mama,
Utamtandika huyu.
Mahali ulipeleka pesa,
hebu keti nikusaidie.
Hebu deal na yeye.
mahali alipeleka pesa, aseme ni wapi?
Wewe, pesa yangu, pesa yangu.
Sawa, sawa.
Deal na yeye.
Mimi hakuna pesa
Sawa.
Wewe.
ulinipea.
Fanya hivi.
Mahali ulipeleka pesa,
Pesa mtoto ni
Sawa.
pea mtoto wako.
uchungu, pesa mtoto ni uchungu mama.
Nataka basi mnyamaze.
Mimi hata mtoto wako mwenyewe simjui.
Pesa umjui video tulikuwa tunapiga tu.
Nashindwa unasema mambo na pesa.
Haya, haya, kaa chini, kaa chini.
Mimi unijui mimi.
We.
Pesa gani?
Mimi sitaki
Nini?
Mimi hakuna pesa niko
kusikia.
Sawa.
Wewe mama wewe.
nayo. Ah, hebu mniache.
Mimi wewe.
Hebu mniache. Pesa gani niko nayo yenu?
Daktari usiambie tupigane. Huyu mama
Mimi sina pesa ya
Nataka
tunamtandika.
mtu.
niwasaidie.
Tunataka tunamchapa vibaya sana saa hii.
Nilikupea pesa ya mtu. Hebu mniacheni.
Hebu kuja hapa hivi.
Pesa ulitoa.
Mimi uliniona wapi
Unasema pesa mahali iko.
Nyumba za nini?
na pesa yako?
Nyumba
Tunataka kusikia
Sawa, sawa,
Uliniona wapi na pesa
mahali pesa
sawa,
yenu?
ilipelekwa.
sawa.
unatujengea nyumba ni za nini?
Usiambie hauna pesa juu tunajua.
Hebu mniache, mimi sina time ya kuharibu.
Wewe ni mwizi
Hey,
Mimi
mkora mbaya sana.
hey.
siwezi haribu wakati hapa na nyinyi.
Mwizi.
Sawa, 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 sawa.
Siwezi haribu, hebu mniache hata niende.
Wewe ni mkora.
Sawa.
Mimi hata kuenda nitaenda. Juu sijui nini
Sawa.
Uende wapi?
Ukitaka kuenda wewe uende.
tuna discuss hapa. Nitaenda. Juu nini tuna discuss hapa?
Uko na nguvu ya kwenda?
Pesa yangu.
Pesa gani? Hebu ulize mama yako
Sema sema unataka kuenda.
Aha.
Utuonyeshi?
kwanza mahali iko.
Sema sema unataka kuenda.
Aha.
Eh, nataka kuenda.
Aya, enda.
Nataka kuenda.
Enda kama unataka kuenda.
Nitasema ukweli.
Usistuke. Si ulikuwa unaenda? Si ulikuwa unaenda? Uende tu penye ulikuwa unaenda.
Ndio huyu.
Ah, nitasema ukweli.
Si ulikuwa unaenda?
Nitasema ukweli.
Pita.
Tufanye, wacha kujificha.
Nitasema ukweli.
Pita, pita.
Nitasema ukweli.
Kuja huku uende penye ulikuwa unaenda. Si ulikuwa unaenda?
Nitasema ukweli daktari.
Si ulikuwa unaenda?
Acha tukae tu tuseme ukweli.
Hakuna kukaa.
Acha tukae tu hapa.
Si ulikuwa unaenda?
Tukae hapa.
Nilikueleza.
Nataka uende useme kila
Nilikupea pesa.
Tukae hapa.
kitu.
Nilikuwa pesa.
Tukae tu chini tuongelee hii maneno.
Pesa, nyumba iko wapi? Si tunataka nyumba.
Nataka kila mtu aseme ukweli. Sawa?
Tutaongea ukweli. Si tutasema.
Utaongea ukweli.
Ukweli gani?
Nyinyi wawili mtaongea ukweli.
Ulisema utujui?
Tutaongea ukweli.
Ulisema utujui?
Mtaongea ukweli.
Tutaongea ukweli.
Haya.
Baba Mwende alikuwa anatujengea nyumba gani?
Sawa, nataka sawa, madhe nataka tukae chini.
Ah, tukae tu. Tutulie kwanza tu ndio tuseme hii mambo.
Na si ananikasirisha.
Sawa, nataka haya sawa, nataka mkae chini kila mtu aongee.
Tutasema hii mambo iishe.
Niondokee.
Sasa nakuondokea na wewe mwenyewe ndio hii mambo yote.
Na mseme ukweli. Sawa?
Si ni wewe ulipanga hii mambo yote na ni pesa ya mtoto wako.
Haya, nataka mseme ukweli sasa.
Unakaanga aje wewe?
Nataka kuwasikiza.
Nakanga aje aje.
Ni nyumba tulikuwa umesema unatujengea.
Na si nyumba iko.
Nataka mniambie ukweli.
Nyumba iko wapi?
Si nyumba iko.
Nataka mniambie ukweli. Nyinyi wawili.
Hiyo nyumba ndio tunatafuta.
Kitu nataka.
Hiyo nyumba iko wapi?
Kwani mama yako hakukwambia mahali nyumba iko?
Hebu tuambie mahali wewe nyumba iko.
Sasa kitu tunataka hapa tumesema tukae hapa chini.
Aha.
Nimesema mkae hapa chini mseme ukweli. Sawa? Madhe, nataka kusema ukweli, mseme ukweli.
Lakini daktari, si yule si mama anasema yule ndiye ako na shamba, yule ndiye ako
Yes.
Na si ni mimi nishasema
na vitu zetu.
Ndo huyu.
ukweli.
Nataka nikuulize swali.
Aha.
Amesema anatuambia.
Umetrust sana mamako?
Na trust mamangu juu mamangu vile amenilea
Kwa nini?
Kwa nini umuamini?
hadi nikafika hapa.
Unaamini aje
Mali
Huyu ni mtoto wangu.
akikupea pesa yote?
alinitoa, acha nikwambie daktari. Huyu mama namtrust.
Nilikupatia. Nyumba iko wapi?
Kwani nyumba tunajenga na pesa yote yenye amekuwa akifanyia ng'ambo?
Ningetumia mtu pesa kama simtrust?
Kwani ulipeleka wapi pesa ingine wewe?
Wewe mama, wewe ndio uko na nyumba yangu.
Kwani mimi
Wewe.
Huyu mama mbona
naweza jenga
Wewe
anataka
nyumba na ngiri 6 na pesa ya miaka
ndio uko na pesa yangu.
Sasa wewe unataka kusema ni yeye tu?
6?
Hebu imagine miaka 6.
Ni yeye tu.
nyumba ni yeye anatengeneza.
Na kama hatukukuwa na wewe, tungekuwa hatuelewani, ningekuwa nimepata
Na nilikwambia nyumba alikuwa atengeneze nyumba nzuri tupate.
Na ninakwambia mimi na trust
aje pesa?
Sema ukweli na wewe.
mamangu. Mamangu anaongeanga ukweli.
Wacha nikwambie.
Mbona unataka
Nilisema nyumba iko.
Mamangu hawezi danganya.
Kuna kitu ingine hapa yenye wewe hujui.
Si nilishasema nyumba iko.
Aha.
Kuna kitu ingine ambayo wewe hujui.
Daktari tumeambiwa atasema ukweli, atuambie.
Mamako mwenyewe angepata hiyo.
Ni nini saa yote unanikosanisha na mtoto
Yes, hiyo ndio ilikuwa plan.
Mam.
wangu?
Plan Madhe, mimi usinipigie kelele.
Mtoto wangu saa yote unanikosanisha na yeye.
Mimi
Unakosanishwa Ajengewe nyumba.
Aha.
Na akasema huo unatuma pesa. So pesa hata kama ulikuwa unamtumia, ni yeye alikuwa ananipea ile kiwango yenye inahitaji kulipa fundi na
Alikuwa anakupea pesa
Aha.
wenye
ngapi?
Nyumba iko wapi hapa?
amesimamia. Nyumba iko Utawala.
Nataka sasa ujue ukweli.
Si
Bas, na
Alikuwa
unajua nyumba iko Utawala,
si
anakutumia pesa
mbona
ulijenga?
ngapi?
unakataa?
Nyumba najua iko.
Alikuwa anakutumia pesa ngapi?
Na mbona hutaki kusema ukweli iko? Hali nyumba iko na anajua
Ulikuwa unatumia 5000.
Nilikuwa namtumia yote, si tano ilikuwa ya upkeep yangu.
iko. Na mbona hujamwambia nyumba iko? Mbona hujamwambia nyumba iko?
Alafu nikuulize.
Hebu nikueleze. Unanipeleka peleka
Madhe.
Unanieleza nini?
vile unataka wewe.
Mimi nakupeleka aje? Si nimesema niseme ukweli.
Bara unanionyesha one bedroom mimi
Madhe, sikiza, sikiza, sikiza Madhe,
One bedroom gani na
mama nasikia
sikiza.
nyumba unajua ni 3 bedroom?
akinikula kichwa. Ui.
Huyu mama yako amechanganyikiwa. Si anajua nyumba ni 3 bedroom.
Unda mchapa huyu.
Madhe unamchapa yeye ndiye anasema uongo.
Sasa unanichapa na mimi na wewe ndio ulinipea pesa.
Nyumba tunaenda nakuta si hapo atulienda. Mara ananionyesha tuta hii moja.
Hakuna mahali pengine tumeenda daktari.
Nikamwambia sitaki. Hata nimepita kwako tu leo.
Hakuna mahali kwingine tumeenda. Nimempeleka tu Utawala. Na yeye ndiye alisema tusijenge nyumba Kangundo Road. Huko ati ni ushago ushago.
Huku ni ushago.
Tutafute huku kwenye at least hata
Na nikuulize swali, ile nyumba ambayo ulikuwa unaonyesha Madhe alikuwa anatuonyesha, nani alimpa yeye hiyo idea?
yeye alikuja akaniambia.
Hiyo idea ilitoka wapi?
Ni mimi nilimuonyesha nyumba, nikamuonyesha, nikamuuliza anataka ijengwe aje. Akaniambia nataka ijengwe hivi juu huko alikuwa alisema hataki huko ushago Kangundo, msichana wake anaona huko Kangundo Road, lakini yeye hataki huko.
Ndio nimeuliza swali, nyumba yenye
Anataka
Nilimpa idea.
imejengwa saizi, nyumba yenye imejengwa saizi ni one bedroom, si ndio?
Ana chochote anajua. Si ni wewe unatoa idea ya kile. Hey.
Nyumba yenye imejengwa yenye imeisha ni one bedroom.
Nyumba yenye iko
Ni
Lakini yenye
si one bedroom.
3, ni 3.
mlikuwa mnaonyesha huyu wewe,
Si nyumba yenye iko si one bedroom, ni 3 bedroom. Sijui kwa nini anasema ni one bedroom.
mimi ni daktari na ninajua everything. Na kama mko hapa kunidanganya, nitakufanyia kitu mbaya.
Wewe umesema utaongea ukweli, alafu sasa umeanza kutuambia mambo ya 3 bedroom.
Sawa? Kama uko hapa kunidanganya, nitakufanyia kitu mbaya.
Wewe si ndio mamangu anasema ulimrukisha ukampeleka mahali kuna 1 bedroom.
Nimekuuliza swali simple.
Mi nyumba najua ni ya one bedroom.
Nyumba yenye mlionyesha
Nikiwaambia nanizungusha mnaona ni
ni tofauti ya nyumba yenye iko. Nani alileta hizo plan?
Ilikuwa ujenge 3.
Nani alileta hizo idea?
Nyumba ya kwanza yenye tulimuonyesha ilikuwa na huko ndani huko side za Kamulu. Akasema hataki hiyo. Ndio sasa tukadecide na yeye akaniambia yeye anataka Utawala.
Na yenye mlikuwa mnaonyesha mkishika video call ikijengwa, si ni ingine?
Ehe. Yenye mlikuwa mnajenga na baba Mwende alikuwa hapo.
hapo alitukon.
Huh?
Alitupeleka kwa wenyewe.
Ni yeye alisema, mama ni yeye alisema tumfanye hivyo juu hata hataki hii mali ikae kwa msichana.
Wewe na wewe kila kitu ni kusema. Unakuanga na perepere nyingi.
Wewe
Ah.
Ni lazima niseme ukweli.
wacha niwaambie kitu.
Ona tu kunikosanisha na mtoto saa
Lazima
Sikiza, unaona kwa
yote. Ah.
unakosanishwa aje na mimi nasema ukweli?
saizi Madhe kwa saizi sasa already nimekasirika. Na mimi nikasirikanga na kwanga mtu mbaya. Already nimeshakasirika. Juu nimeshajaribu kuwabembeleza na mimi nikasirikanga na kwanga mtu mbaya. Juu ninajaribu kuambia mfanye hivi na mtaki kunisikia. Si ndio? Amuko ready kuongea ukweli.
Mi nasema ukweli daktari.
Tumeongea.
Mimi
Sasa hujaona
Amuko.
nasema ukweli.
ukweli wowote?
Hii nyumba ilikuwa ya kwanza yenye tulivideo call msichana. Hiyo nyumba Madhe alisema tuende tuchukulie video pale juu hakutaka mahali penye nyumba yenye iko saa hii iko msichana ajue. Ndio akitoka kule, ndiye alisema tuchukue hiyo
Madhe alisema uchukue video.
Lakini daktari, niko na swali.
video.
Haya, wewe nilikuona ile time ulikuwa umeletwa na wale wasichana wako, si ndio? Wana go through the same thing yenye mimi na go through. Mam, nikuulize, wewe ukinichukua, ulinichukua juu unanipenda ama ulinichukua juu ulijua mimi nitakuwa kamfuko kako baadaye nikigrow?
Hai. Hiyo sasa umetoa wapi?
Mbona nyinyi wawili,
Hiyo umetoa
Hiyo ni kitu yenye
yule
wapi?
Unaona
wasichana wake wawili.
alishapanga.
We nawe,
Ni kitu yenye alishapanga.
hao watu wako na deal.
nilipanga aje?
Na si ni wewe unakuwa na hii mipango yote.
Hakuna vile inaweza kuwa coincidence.
Kuna mahali nilikutesa, kuna mahali uliteseka.
Ninakumbuka kuna siku kadhaa nilikuwa ninalala njaa, lakini hizo hata sikujua, hata sikuwa nafanya nini.
Hiyo ni kawaida ya watu wanaaso. Kulala njaa nayo utainama mama.
Sasa lakini mbona unilee alafu nikikuja hapa hivi mam, sahi nime waste miaka 6 sitawahi rudi.
Ni nini?
Yule wasichana wake nao walikuwa the same same situation. Hiyo haiwezi kuwa ni coincidence.
Hapa kunaendaje sasa?
Ni kitu mnafanya. Na pia wake wasichana si wako, si ndio? Si ni kama wangu mimi tu.
Wasichana si wangu. Si wangu.
So basi hiyo ni deal mnafanya.
Sasa ni vile yenye kuna nilikwambia kitu ingine hapa, hao watu ni vitu ambayo wamezoea kufanya.
Aha. Ni vitu wamezoea kufanyia watu.
Huyu daktari naye ni mkali.
Madhe na kuamuru saizi useme ukweli.
Ni wa wapi huyu daktari?
Mimi sijui alitoka wapi.
Ni wa wapi huyu?
Madhe na kuamuru
Acha nikuulize daktari ni wa wapi?
Sijui alitoka wapi huyu daktari.
saizi utasema ukweli.
Kuja.
Huh?
Daktari, wacha kunikosanisha na mtoto.
Lakini sasa unajua mimi nishasema ukweli.
Saa yote
Mimi sikuoneshi na mtoto.
Hakuna mambo ya mimi mtoto ninaona
unanichimba.
Mimi sikuoneshi.
makosa mahali iko.
Mimi nishasema
Mimi niko hapa
Mam, kawe huoni makosa.
Hizi gani hizi?
niwatengeneze.
sasa kama mama yako mwenyewe
Mimi niko hapa, sikiza.
Wewe acha kusema
alishasema hiyo ndio kweli
Unanikosanisha na
mambo ya mama yangu,
yake,
mtoto.
achana na mama yangu kabisa.
Mwambie we.
nitawasaidia aje?
Achana na mama yangu.
Mimi nyumba ni isha.
We.
Sasa ni yeye akuambie nyumba nilishawaambia iko Utawala.
Useme mahali nyumba iko. Nyumba gani? Nyumba gani? Hiyo nyumba yenye baba Mwende alikuwa anajenga ndio mlinijengea mimi.
Hiyo sio hiyo nyumba.
Si hiyo.
Bado narudia kuambia sio hiyo.
Exactly.
Nyumba yenye iko ni one bedroom. Hiyo ndio nyumba yenye iko.
Aha.
Hiyo yenye hao wanasema sio hiyo.
Nimeshawaambia hiyo nyumba yenye tulichukua video call na baba Mwende ni nyumba yenye mama yako mwenyewe alikuja akatuambia nataka mvideo call hii nyumba juu ni kubwa, mtoto wangu aone ajue tunamjengea nyumba ya 3 bedroom
Unasikia?
Watu wengine hata huwezi fanya deal nao.
juu hata pesa yenyewe nataka nikule.
Saa ingine unashindangwa. Oh.
Mam, deal gani?
Umesikia?
Mam, deal.
Umesikia?
Lazima upayuke kila kitu.
Lazima niseme ukweli. Unataka hapo nifanye nini?
Kwani utafanywa nini?
Lazima niseme ukweli.
Ni nini utafanyiwa?
Si tumeamua niseme ukweli.
Ati ni nini utafanyiwa?
Sasa wewe saidia mtoto wako.
Kanga adiko, kanga adiko.
Msaidie na umuonyeshe mahali nyumba iko. Ah,
Ah, unajifunza hii
Guy.
Unasikia
mambo.
Mom, shwari.
vile mamako anasema, unasikia vile mamako anasema akange hadi ko.
Oh my God, guy.
si nilikuambia.
Huyo ni mamako ambaye ndiye anasema.
Na si ulikuwa unamwamini, ndio huyu. Ulikuwa unamwamini. Unaona mimi nadanganya, si ndio huyu?
Lakini sasa you umestamp ukweli ukweli hauko unanipenda. Na nikiangalia nyuma nimeanza kuona kuna vitu zenye zilikuwa zina happen kwa life
Nakupenda sana. Na siwezi kosa.
Mimi hata sikujua hii ndio mpango amepanga.
yangu. Unakumbuka ile time nikiwa form 1 vile nilikaa the whole term bila kwenda shule? Eh? Na ulikuwa unatoa sadaka za kanisa?
Itabidi useme ukweli. Sema ukweli.
Na pesa ukikosa.
Haukuwa unakosa pesa, ulikuwa unapeleka sadaka church.
Nitoe wapi? Sadaka kwani natoa pesa ngapi? Inatosha fees?
Mam, ile time yenye uliandikisha kununulia pasta gari
Nilikuwa natoa sadaka ya fees nzima. Na siku hizi umefunza
Hebu mseme mambo, mimi
4000
kuniongelesha vibaya wewe.
mnaniharibia wakati hapa.
na school fees yangu ilikuwa 35.
Hebu mseme mambo na hizo nyumba zenu.
Unajifunza kujiongelesha vibaya.
Hey.
Sikiza, oya, fanya hivi,
Eh?
Hebu mwambie nini na hizo nyumba zenu.
fanya hivi, fanya hivi, fanya.
Mtoto unalea na kuongelesha vile anajisikia.
Sawa. Madhe.
Mimi sikutuma unilee by the way, mam,
Le
Madhe.
sikutuma. Ungeniacha nikufe huko. Saa hizi singekuwa na hizi shida.
ningekuacha ukiwa kwa street. Oh.
Ungeniacha nikufe.
Sasa umekuwa mtu.
Shida gani naona wewe umejengewa?
Oh?
Unaongelesha mama yako aje?
Amenijengea wapi?
Amekuwa established.
Kitu yenye nilikuwa
Si
Anaweza ongea.
nataka, zile vitu zilikuwa
nyumba iko.
Ongea, ongea.
muulize sahi ako na title. Haiko.
Nyumba iko.
Hakuna nyumba, haiko.
Sawa, sawa, sawa,
Nyumba
Bora you have a
sawa.
iko.
Madhe, madhe tufanye hivi.
roof on your head.
Hizo vitu
What else?
Roof on my head,
zingine
Madhe, madhe.
over my dead body, sitakaa kwa hiyo nyumba.
Sawa,
hizo vitu
Utakaa.
fanya hivi.
zingine
Wala.
Fanya hivi.
mtajua, lakini mi bora najua nyumba
Mwangalie.
Tuko hapa tupate mali,
iko.
Hata nyumba amekataa.
si ndio? Tuko hapa tupate mali. Madhe unasema ukweli ama tunasema ukweli?
Na wewe hata wewe ulikuwa unataka ukae kwa nyumba, si uende ukae na amani kama
Na si
Madhe.
hataki.
amekataa kwani si ni hiyo?
Si uende ukae.
Hai.
Madhe unasema ukweli ama tunasema ukweli?
Nimemwambia.
Arigiding.
Au.
Umemfanyia? Umemfanyia nini?
Mamangu.
Mam. Mam.
Usimuone
Mam.
Au.
huruma. Usione mama yako huruma.
Uko sawa?
Usimuone huruma.
Mom.
Ona.
Umemfanyia nini?
Unataka vitu?
Nataka lakini sitataka
Haya, sawa, sawa. Nataka aseme tu ukweli.
Tumbo, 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 tumbo.
Mam.
Daktari tumtengeneze. Daktari tumtengeneze haki.
Msiniite.
Nipe maji, nipe maji.
Mam.
Sasa maji tunatoa wapi?
Maji.
Daktari, maji ya kunywa.
Haya, sawa, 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 sawa.
Kiti kwanza nikuletee maji.
Sawa.
Oi, daktari mtengeneze.
Mam.
Nataka tu aongee, nataka aseme ukweli.
Umefanya nini?
Tuseme ukweli, tuseme ukweli.
Si ni mama yako, nataka aseme ukweli,
Ona, tuseme ukweli.
Au.
asaidiwe.
Si nilikuambia sasa ona.
Akiongea ukweli anaacha kuumwa.
Sawa.
Oh.
Hizo ni uongo zake, ndio maana anaumwa.
Si nilikwambia sema ukweli.
Sasa akisema ukweli
Akiongea ukweli
Na si
nitamsaidia.
anaacha kuumwa.
nilikwambia, na si nilimwambia aseme ukweli.
Oh.
Ona sasa. Si unaona mama yako alikuwa
Sasa hakuna kitu nitamfanyikia mbaya.
Mam, sema ukweli.
anadanganya.
Mam.
Akisema ukweli nitamsaidia.
Ongea ukweli.
Tuseme ukweli tutoke kwa hii shida.
Mlimtoa wapi huyu? Au.
Sema ukweli tutoke kwa hii shida.
Madhe utaongea?
Sasa hii ni mambo gani?
Madhe utaongea?
Na wewe mchawi, ambia mchawi mwenzako aongee ukweli.
Mam. Ongea ukweli.
Si mama ongea ukweli hataki kuongea. Tuseme ukweli. Tumalize hii maneno.
Mimi so unataka nikufanyie kazi? Unataka nikufanyie kazi?
Daktari mtengeneze.
Sawa, nataka mamako akiamua kusema ukweli atakuwa sawa.
Nitasema.
Mam, tuongee.
Daktari anasema atasema ukweli.
Daktari, hata inafaa tuende.
Mam.
Nitasema.
Usiende haki, msimwache hivi. Msimwache hivi haki.
Utasema? Ilikuwa aje?
Mtengeneze tu kwanza.
Sema.
Ama mimi nitoke niende?
Unajua. Daktari.
Daktari usiende.
Daktari.
Usiende. Oye, anaumia haki.
Mam, ongea.
Acha kumtetea.
Oi, si useme ukweli.
Mam.
Acha kumtetea.
Wacha kutetea mama, muache, muache, muache. Huyo ni mtu mbaya.
Sasa
Anaumwa.
Huyo ni mtu mbaya.
unamtetea na umwache anaumwa.
Wacha aumwe. Huyo ni mtu mbaya. Mwache aumwe. Si ni yeye ndiye alikuwa anataka.
Daktari mtengeneze. Tuseme ukweli.
Hiyo nyumba,
Si ndiye alikuwa anataka.
Sema ukweli.
hiyo nyumba.
Sema ukweli mama uko sawa.
Ndio yeye anasema.
Madhe?
Hiyo nyumba hiyo.
Sema ukweli.
Nilikuwa nataka iwe yangu. Naona hiyo one bedroom inanitosha. Hakuwapata ndio sababu hata simu sikuwa nashika zake.
Mwambie kila kitu. Mwambie kila kitu.
Usikasirike.
Ilikuwa uchukue nyumba yangu iko yako.
Hiyo ndio ilikuwa mpango.
Nyumba yangu mama yenye
Hiyo nyumba imejengwa ni yangu si ya daktari.
Hiyo ndio ilikuwa mpango yake.
Daktari, si ndivyo nimewaambia.
Aha.
Sasa
Endelea.
Tuseme kila kitu.
Na pesa zake
umeamua kusema ukweli.
Sema,
Na
zingine ziko
sema.
pesa?
wapi?
Pesa, biashara, nduthi.
Nduthi ziko tatu.
Aha.
Alafu mbili ilichotwa na watu wa loan.
Mbili zilienda.
Sikuwa nimelipa yote.
Mama, nilikuambia story ya loan, nimeishi kukuambia hiyo story.
Ona sasa hii shida yake.
Pesa
Kuna tu pesa tudogo kwa akaunti.
Ah, we ongea haraka haraka tu pesa
ngapi?
Msimamishe juu
tudogo tu gani?
Ngapi?
anasema ukweli, aeleze kila kitu sasa.
Sawa, simama tu. Wacha niongee na madhe.
Oh my God.
Daktari tu.
Arigiding, pona kwa jina la Yesu. Sasa madhe na Dania, kaa tu chini.
Ukijaribu kucheza kama utasema ukweli.
Ukidanganya utarudi tu hapo hapo.
Madhe, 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 madhe. Umeona vile mambo inaendelea, si ndio? Unaona vile mambo inaendelea? Sawa. Nataka uko na simu hapa, umtumie hiyo pesa. Sawa?
Ah, ulileta simu, asijaribu kusema hakuna simu.
Simu nilileta, mtumie pesa yake.
Wa?
Na utume ile pesa yenye unajua uko nayo.
Tuma, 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 tuma.
Uko na ngapi?
Kama hutaki turudi kwa hii shida.
Tuma.
Nakutumia.
Ngapi?
Tuma, tuma, tuma.
Tulikuwa unasema hapa ati mimi ndio niko na pesa yote, pesa yote. Na pesa umeweka hapa, umekula hadi umekula zingine, umechukua loan za wenyewe.
Na wewe. Nyamazie. Utaninyamazia, utaninyamazia.
Siwezi nyamaza, si yote ilikuwa deal yako.
Acha ni mtoto ni wangu.
Madhe, hebu tume pesa kwanza.
Hebu tuma pesa yako
Ni
Mtoto ni
kwanza, mfanye
wako, lakini mbona mimi
wangu.
mjifight.
mwenyewe unaniletea maneno hakuna?
Hebu angalia simu yako. Hebu angalia simu yako.
Hebu angalia.
Tena mumerukana.
Eh, amenitumia.
Mimi ndo
Nimekutumia.
Eh, amenitumia.
nimekula pesa ya mtoto wako. Wewe mwenyewe ndio ulisema ujengewe one bedroom.
Hamisha, hamisha asifawa nini?
Sasa kitu nataka.
Niko sawa.
Oh.
Nataka vitu za shamba. Tatudili mtatoka hapa muende mlete. Sawa? Nitawapea time. Mtaenda. Madhe.
Sasa mimi madhe ndio ako na title.
Madhe, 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 madhe.
Ndio ako nayo.
Madhe, umesema madhe amekutumia pesa?
Eh, amenitumia pesa.
Anamwekea.
Title deed uko nayo.
Sasa nikuulize, nataka tuendelee kwanza. Ukiongea pale na watu wa kamera ambayo wanakuona pale, unaweza waambia aje wenye wanakuona pale vile kazi
Title deed iko wapi? Uko nayo?
Niko.
inaendelea?
Sasa ona sasa hata vitu zenye hakuna tutafanya nini?
After nimepata hii pesa yangu, at least leo nitapata place ya kulala. Ninashukuru daktari sana na my friend here.
Wanapewa kila kitu leo.
Mmenifanyia kazi nzuri kabisa. Ninashukuru kabisa.
Na leo unapewa kila kitu.
Lakini ninangoja hizo vitu zote zirudi.
Kila kitu nayo unarudi nayo.
Na wewe mtu mwenye umeenda huko nje kutafuta pesa.
Na acha kumwangalia na hiyo macho.
Wewe mtu umeenda huko nje kutafuta pesa, nikuchanue. Afadhali tu jiwekee tu pesa twako. Ukirudi utafanya projects zako. Juu sahii kama huyu ni mama yangu ananifanyia hivi, utatrust nani? Hakuna mtu wa kutrust. Kaa tu na pesa yako, fungua account, jiwekee pesa yako. Yeah.
Tafadhali ambaye mnasikia vile bado naendelea na mambo na bado narudisha mali, tafadhali naomba tu munifuate na mkuje niwasaidie. Narudianga kila siku, sio lazima ufike hapa. Hata kama uko wapi nitakusaidia. Narudisha mali, narudisha everything. Pia kila kitu narudisha, ukiibiwa, kutengeneza boma, nafanya everything tafadhali.
Na magonjwa daktari.
Unaona, magonjwa pia naitibu. Kila magonjwa ambayo uko nayo, mimi naitibu kila ugonjwa ambayo uko nayo. Nakusaidia. Sawa? Hivyo ndio nawaambia watu, wewe sasa kitu tuko hapa, tunataka mali ya huyo msichana.
Walete hiyo recording waende.
Yeah?
Daktari, sasa mimi hata mnanifukuza na mimi nimesema ukweli hadi nyumba ya msichana imerudi na mamake alikuwa amesema nisiseme kitu. Sasa unaona nimesaidia at least hata nyumba imerudi. Si hata hapana.
Wewe kwani unadhani huko unabakiwa na kitu na wewe? Unadhani ulikuwa unatumia
Ati
Kitu gani? Mimi nitaongea na msichana atanipatia hata pikipiki ama karumu kamoja.
pesa yote? Msichana wangu ndio sasa utaongea na yeye.
Na sasa si wewe huko umpe kitu.
Wako wako wapi? Wewe una mtoto?
Si wewe huko umpe kitu. Mimi nimemsaidia atanipea ama ni aje?
Mtoto ni wangu. We.
Si
sasa ulikuwa
Mimi nitakusaidia
utanipea hata karumu kamoja.
Unaona?
aje?
unataka aje?
Kamoja tu kakulala.
Mam?
Karumu hata
Madhe.
Wewe wasichana wako
kamoja tu kakulala.
Unamwona?
umewafanyia the same thing mmenifanyia.
Sasa madhe mimi
Anataka sasa mtoto wangu.
Na ninajua mlikuwa mnataka kunimaliza.
sasa nataka mtoto wako.
Huyu ni wa wapi?
Sasa nataka mtoto wako.
Mimi singe kumaliza, mama yako ndiye alikuwa na hii
Anafanya nini?
Mlikuwa mnapanga
Kitu
mambo yote.
kunimaliza.
yenye iko hapa,
Mama yako ndiye alikuwa na hii
Hao wawili wako pamoja.
unaona?
mambo yote.
Nyinyi mko pamoja.
Eh, hakuna vile wewe na mama yangu ati mnaweza saidika sahi.
Nyinyi mko pamoja.
Na sasa ningekuwa mtu mbaya, si ningekuwa
Hakuna.
Tuko pamoja na yeye
nilikula hiyo
Kwani
aje mtu
pesa.
wewe ni mtu
anataka
Na
mzuri sahi?
kuninyang'anya mno.
nilijenga.
Wewe ni mtu mzuri sahi?
Sasa amekuwa mzuri kuliko unajua
Si nilijenga.
Haukujenga ile kitu yenye nilikuwa nataka.
pali nilitoa mtoto wewe?
Nilijenga kitu yenye niliambiwa kutoka kwa mama
Wewe tusikosheane heshima.
Mimi kitu yenye ninataka mnipatie nini zangu za motorbikes, documents na mnipatie documents za nyumba.
yako. Sasa hizo vitu mama yako ndiye
Za shamba.
Bas.
atakupea. Mimi sijui mambo na pikipiki.
Mama yangu hata sitaki kujua utaishi wapi
Wewe
Mimi nilikuwa kwa nyumba, sijui mambo na pikipiki, sijui mambo na
after here. Kama ulikuwa umenipangia mabaya,
unaona hizo
hizo, sijui kazi, sijui
wewe ndio mabaya
vitu, unaona hizo
nini.
atakupata.
vitu nyinyi ndio mtaenda kuleta. Nyinyi mko nazo. Mimi nitawapea time muende mzilete, mkienda muiongee. Sawa? Mko nazo. Sawa?
Lakini daktari, mimi nitabaki hivyo tu.
Daktari, aenda lete zile pesa za duka.
Yes. Hii mtaenda kuzileta.
Ehe.
Unasikia anasema hataki kujua pali ndalala mtoto wangu.
Sawa, madhe, leta hiyo mic muende.
Daktari, umwambie akuje na pesa pia zenye ziko kwa duka.
Yes. Endeni mkuje na everything.
Hata nilikuwa nataka niende nione hiyo biashara.
Wacha alete hiyo pesa.
Endeni mkuje na hizo vitu. Ah, wacha na yangu. Unaona? Ndio maana naombeanga watu tafadhali, wazazi ambayo msitrust mzazi wako.
Na huyu si mzazi wake.
Unaona?
Mzazi wake.
Alinilea akijua kitu anafanya.
Yes, sasa wewe ulikuwa unajua kama mamako, lakini ni vitu ambayo amezoea kufanya watu.
Yeye ndiye alikupeleka majuu ama ni wewe ulijipeleka?
Mimi nawaambia
Ah, nilijitafutia tu pesa nikajipeleka.
Tafadhali, alafu naona kama wenye wako majuu sana wanakulwa sana pesa tafadhali. Na kama mjakulwa pesa, kujeni hapa kwa Rizy P tuwape advice ama tuwasaidie. Tunaweza kukinga na tukupe dawa ambaye na tukuombee vizuri. Na pia kazi unaweza ongezewa cheo. Kwa juu ukitaka kazi kubwa, mimi naweza kukuombea upate kazi
Oh.
Na
kubwa
Wow.
kukinga watu.
na nikukinge vizuri, kitu isikufanyie kitu mbaya. Unaona? Kama uko kwa cheo ndogo inaweza kuweka kwa cheo kubwa.
Kama hutaki hiyo kazi, namwambia tu daktari, nimechoka ni kazi ambayo anafanya hainisaidii, nataka hii kazi ingine. Mimi kama daktari wa umma naweza kusaidia pamoja na Rizy P. Wacha tungoje hao watu watuletee documents na tuendelee na kazi.
Asanteni sana, nimefurahia sana, at least sasa nimejua ukweli.
Sawa. Naona kama huku tunasaidia watu.
Mnasaidia kabisa. Wewe mtu mwenye uko hapo nje na uko na shida, kuja utasaidika kama vile mimi nimesaidika. Nilikuja na huzuni, sasa ninarudi at least niko na smile.
Naona kama leo unajua naenda kulala kwako. Nikwambia leo unaenda kulala kwako. Juu marafiki zako ambayo walishakupangia vibaya kukufukuza. Na Mungu pia ni nani? Mungu halali. Unajua mimi siui, mimi natumikia Mungu.
Halali kweli.
Ndio maana mimi nikiomba Mungu, Mungu nataka unifungulie mlango. Nikitoka asubuhi niende saidie watu, niwasaidie, mimi pia nisaidike.
Wow.
Yes, sasa kwa leo mambo yako yatakuwa vizuri. Wacha tungoje.
Nimeshukuru sana.
Ama Rizy P mama yao unaweza sema aje?
Ah, ni hivyo tu, angoje kila kitu leo, you must get everything ndio uende. Tutakumalizia kila kitu na kila kitu itakuwa sawa. Na next time don't trust anybody kumpea pesa zako, jiweke pesa zako na kila kitu itakuwa sawa.
Kweli. Nimelearn the hard way.
Yeah.
Sawa sawa.